Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, mbunge wa Kilindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ina mpango wa muda mrefu wa kutekeleza mradi wa maji kwa kutumia chanzo cha Mto Diburuma kwa lengo la kuboresha hali ya upatikanaji ya huduma ya maji kwa wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Kilindi. Hatua iliyofikiwa ni kufanyika kwa utafiti wa ubora wa wingi wa maji katika chanzo hicho ili kujiridhisha na kiwango cha maji kwa ajili ya kunufaisha vijiji vilivyopo kwenye kata nne za Tunguli, Kwekivu, Masagalu na Songe. Utafiti huo utakamilika kabla ya mwezi Juni 2021 na takwimu zitakazopatikana zitatumika kufanya usanifu wa kina kwa mradi huu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa kata za Tunguli, Kwekivu, Msagalu na Songe zinapata huduma ya maji safi na salama kupitia visima virefu 5 na visima vifupi 15 kwa lengo la kuendelea kuboresha huduma ya maji katika kata hizo na halmashauri ya Kilindi kwa ujumla. Na mwaka wa fedha 2021/22 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 2.14 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji.
Mheshimiwa Omar Kigua, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri na waziri wake wa maji kwa kututengea kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 146 kwa ajili ya huduma ya watu wa Kilindi. Baada ya shukrani hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa tu nimuulize swali dogo moja Mheshimiwa Naibu Waziri. Pamoja na maelezo mazuri ya kwamba wanafanya tafiti na tafiti hiyo itatoa majibu ndani ya mwezi ujao. Sasa nataka tu kupata commitment ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Je, wananchi wa wilaya Kilindi wategemee nini kuhusiana na uhakika wa mradi huu ambao utahudumia zaidi ya vijiji 12? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua kama ifuatavyo. Kwanza nipende kupokea pongezi zake kwangu pamoja na Mheshimiwa Waziri. Kwa hakika tunashirikiana vema, na wewe pia nikupongeze kwa sababu unatupa ushirikiano mzuri, na tutaendelea kufanya kazi bega kwa bega kuhakikisha swala la maji tunakwenda kulitatua kwa pamoja. Kuhusiana na lini sasa commitment ya serikali kwenye mradi huu wa Diburuma ni kwamba tayari kama nilivyoeleza kwenye jibu langu la msingi, utafiti unaendelea na hivi punde mwezi ujao tunakwenda kukamilisha usanifu. Hivyo kutokana na gharama ambayo itapatikana, sisi kama serikali tumejipanga kuhakikisha kutumia chanzo hiki tukiamini kabisa kitakuwa ni chanzo endelevu na sehemu kubwa zaidi ya vijiji 10 nafahamu vitapitiwa. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana kuona kwamba chanzo hiki tunakwenda kukitumia, tutakitafutia fedha ili kuona kwamba tunatimiza azma ya kuleta maji.